Tumpongeze Sheikh Alhadi kwa kutuletea mgeni wake Mheshimiwa Mufti ambaye ameitendea haki hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti wa Kenya, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar. Kabla ya kukaribisha, pia naomba utambue uwepo wa RPC wetu wa mkoa wa Temeke, yuko hapa leo. Maafande wengi, Kamishna Kova ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini BAKWATA, yeye ndo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini BAKWATA, alafu ni Njago. Sasa BAKWATA sasa hivi ni hatari. Kwa hiyo afande RPC yuko hapa, lakini pia timu AFO, Mheshimiwa Mufti, timu AFO ya Amani Foundation chini ya mwenyekiti wake Bi Anisa wako hapa kituo chetu cha mayatima kule Kigamboni. Lakini MPF, ile taasisi ya Mnarani, Mheshimiwa Mufti ulipata kuwaona timu ile ya wake wenza, wako hapa, wamekuja wake wenza wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, wamekuja hapa Mnarani Islamic Center. Wapo Wapo kule na wanapendana kweli kweli. Lakini pia Tariqatul Khairia, Tariqatul Khairia nao wako hapa chini ya Sheikh wetu Sheikh Hussein wako hapa, na wengi ambao tunaweza kuwakumbuka kila baada ya muda unavyokwenda. Sasa Mheshimiwa Mufti, nichukue nafasi hii nikukaribishe ukiwa mgeni rasmi wa shughuli hii ili uweze kufanya utakalo. Sisi ni watoto wako, ni vijana wako, washauri wako, wasaidizi wako, unaweza kutufanya utakavyo. Kwa hiyo wewe ndiye mwenye mamlaka hapa, ndiye sahibul maqam. Uchukue nafasi sasa kusema lile ambalo umekusudia. Karibu sana baba.
ذي الجلال والإكرام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه البررة الكرام وعلى كل من سلك سبيله واقتفى قفوه من أئمة الأعلام. أما بعد، Mheshimiwa mzee wetu Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kaab, Mheshimiwa Mufti wetu wa Kenya na watu wamekuona, Sheikh Buya, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyeji wa hafla hii, Mheshimiwa mashekhe wote kwa ujumla waliohudhuria, viongozi wa serikali, sadatu sufara, viongozi wa vyama waliohudhuria, vyombo vya usalama, waandishi wa habari, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sioni raha kuwa ni mgeni rasmi Alafu niendelee kuzungumza, mzee wangu Sheikh Saleh Kaab, mufti wetu wa Zanzibar, awe hakusema. Protocol zinasema mgeni rasmi akisema hapasemwi tena. Mimi mwenyewe binafsi nichukue kwanza nafasi ya kumkaribisha Asayid mufti wetu wa Zanzibar aje aseme na sisi Waislamu, atolee salamu kwa kile ambacho amekiandaa. Tafadhali Sheikh, zungumze kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti Mkuu wa Kenya Sheikh Omar, Mufti balozi Sheikh, mabalozi waliopo, balozi wetu kutoka Komoro ambaye kwa katusomea maulidi hapa, mabalozi mwakilishi wa balozi wa Saudia, mashekhe na wote mliohudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Linanitatia mimi neno la kusema kuona hudhuri hii ambayo kwa kweli jicho langu halina mwisho. Ukizama huku watu mpaka upeo wa macho, na huku watu mpaka upeo wa macho, namna walivyoitikia wito wa kuja kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini wasifanye hayo? Na wao ni Waislamu, lazima wampende mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwenye kumpenda mtume atakuwa pamoja naye peponi. Kwa hivyo tumpendeni mtume sallallahu alaihi wasallam. Man ahabani kana ma'i fil janna. Kwa hivyo tumpendeni, tukae pamoja naye mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisemi mengi zaidi, lakini mimi nakupeni salamu kutoka kisiwa cha Zanzibar kwamba Waislamu wa Zanzibar wanasema tuendeleeni na kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala tusishughulishwe na baadhi ya maneno ya watu wanaopinga hayo. Kwa hivyo tuendeleeni ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuhusu mtume, in kuntum tuhibbuni, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kwa hivyo tumfuateni mtume na tufuate tabia yake. Tumesikia hapa mufti wa Kenya asema taifa linalokosa tabia, ikifa tabia limekufa kila kitu, ikipotea tabia imepotea kila kitu. Na si tabia zetu zikipotea za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, umepotea Uislamu wetu wote. Kwa hivyo tuendeleeni na hizi ndio salamu za watu wa Zanzibar, na sisemi zaidi, nitamwachia mwenyewe mwenyeji wetu hapa Sheikh Abubakar kuja kukuelezeni aliyokusudia kukuelezeni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.